So katika video hii tunakwenda kuangalia mzunguko wa kutembea au walk cycle kwa Kiingereza. Kutembea ni kitendo cha kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Na hapa tutakwenda kuangalia namna ya kutembea kwa kutumia miguu. Kama wapo wanaotembelea mikono, no, sisi hatutagusa huko. Tutaenda kuangalia ni jinsi gani ya kutembea kwa kutumia miguu. Kitendo cha kutembea ni series ambayo inafanywa, ni mfululizo wa tendo ambalo linafanywa kipindi ambacho wewe umeinua mguu wako mmoja juu na mwili wako unausukuma kwenda mbele kama vile unaudondosha, na ule mguu uliopo juu unaudaka mwili wako. Ukitaka ulihakiki hilo, ukiwa unataka utembee, baada ya kuinua mguu wako juu, imagine ule mguu usije kutua tena chini na kati mwili wako upo tayari kudakwa pindi unataka udondoke. Yani ule mguu assume kama vile umeyeyuka, utadondoka kwa sababu hakuna mguu ambao utaudaka mwili wako tena. So kurudiwa kwa hicho kitendo ndio kunazalisha neno kutembea, yani kwamba kinakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na jinsi ya kutembea huwa zinatofautiana, na hizi zinatofautiana kwa umri, mtu aliyezeeka na ambaye ni kijana au mtoto wanatembea tofauti. Lakini hali ya uchovu, mtu akiwa amechoka na ambaye hajachoka wanatembea tofauti. Afya ikiwa bora unakuwa unatembea tofauti na yule ambaye afya yake imezorota. Hali ya uchumi, hisia, furaha, chuki, baridi, hofu, kulewa, mtu ambaye amelewa na mtu ambaye hajalewa wanatembea tofauti. Matumaini, ukimya, jinsia, vyote hivi vinaleta utofauti katika kutembea. Just imagine kwamba umepigiwa simu kwamba e bwana, ile hela unayoihitaji imepatikana, njoo haraka uichukue. Kuna aina fulani ya tembea utakayoitembea pale, kwa sababu utakuwa una furaha na vile vile una hali fulani ya uharaka uwahi kufika kwa ajili ya kuipata hiyo hela. So tunazalisha aina fulani ya kutembea ambayo ni tofauti. Na nimetaja hapo jinsia. Wanawake huwa wanatembea mara nyingi wakiwa wanajistai, yani katika mstari mnyoofu. Hatua zao huwa hazijaachana sana, tofauti na wanaume. Wanaume huwa wanatembea kwa kujiachia, yani hatua zao na midundo yao huwa ni tofauti, inakuwa ni ile mikubwa mikubwa. Tutakwenda kuiangalia kwa matendo hapo baadaye. Tutajifunza ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza tembea ya kawaida, yani mtu ambaye anatembea tu, ni tembea ya kawaida bila kujali hali yoyote, amelewa, ana hela, anasikia baridi, no, hatutayafuata hayo yote, ila tu tutajifunza ni jinsi gani ya kufanya character aweze kutembea kawaida. Ili uweze kutengeneza character ambaye anatembea, ni muhimu uweze kutengeneza mapozi manne ambayo yanatengeneza aina ya kutembea, yani jinsi ya kutembea. Ya kwanza huwa tunatengeneza pozi mbili ambazo hizi tunaziita contact, ambapo mguu mmoja utakuwa mbele na mwingine nyuma. Na hili pozi huwa linajirudia hatua itakapokamilika, ambapo hii ndio itakuwa ni pozi la pili ambayo inaenda kuwa ni opposite au kinyume cha hatua ya kipindi unaianza. Kipindi unaianza hatua, mguu wa kushoto kama ulikuwa mbele, basi kipindi unamaliza hatua mguu wa kushoto utakuwa nyuma. Baada ya kutengeneza mapozi haya mawili, ambao moja litakaa kwa mfano hapa na jingine litakaa hapa, pozi linalofuatia kutengeneza huwa ni la katikati ambalo linaitwa passing position. Hili huwa unalitengeneza kwa kuzingatia kwamba mguu wa katikati huwa unanyanyuka, yani upo katikati, umenyanyuka na uzito wa mwili umeelemea upande mmoja, yani mguu mmoja. Uzito wa mwili wako wote umebebwa na mguu mmoja. Kisha baada ya pozi hili utatengeneza pozi ambalo linaitwa down position. Hili hapa ni pozi ambalo linakaa katikati ya contact ya kwanza na passing position. Alafu utakuja kumalizia na kutengeneza up position. Up position ni pozi ambalo linakaa katikati ya passing position na contact ambayo ni ya mwisho. Baada ya kujua kutengeneza vizuri mapozi haya, hesabu kwamba wewe tayari umeshaanza kujua jinsi gani ya kumfanya character aweze kutembea. Tutakwenda kuangalia ndani ya Blender ni jinsi gani tunaweza tukavifanya hivi vyote kwa kutumia character wetu. Hello, hello, hello. Naitwa Mr. Legs. Okay.
Huyu hapa ni Mr. Legs ambaye unaweza ukamdownload kutoka kwenye link hiyo chini ya video hii ambayo imeandikwa download. Ukiklik unampata huyu hapa, ambapo ukimfungua unakuta amesimama namna hii, miguu yote ikiwa sawa namna hii, Mr. Legs. Okay, Mr. Legs ana rig ambayo tayari ipo kwa ajili ya kufanyiwa animation, na nikihold control na tab nikiwa rig nimeichagua, naweza nikaenda katika pose mode au kabadilisha hapa, nadhani unajua. Na rig hii ina parts tofauti tofauti. Nikianzia chini kabisa hapa kuna hii hapa hii ambayo ina uwezo wa kubeba huu mguu, inaitwa IK Foot Controller, ambao nikipress G baada ya kuichagua na uwezo wa ku control mguu wake kwa namna hii. Labda kusema nikiweka hapa, alafu vile vile na uwezo wa kuirotate kwa maana ya R, kuongezea kurotate huo mguu wa chini wote namna hii. Na hichi ambacho kinafuata nikiwa na rotate hii hapa ni goti pointer, yani goti lake linako point, linakoelekea. Kwa hiyo unaweza ukahamisha uelekeo wa goti lake. Na hapa hivi kuna hii controller ambayo inaruhusu kuzungusha vidole vyake vya miguu namna hii chini na juu. Lakini hapa pia kama nikichagua hii hapa afu nika hold Alt and G na clear location ya mguu ulipokuwa umekwenda, na Alt and R na uwezo wa ku clear rotation ya mguu baada ya ku rotate. So hichi hapa kisigino niki press R na uwezo wa ku rotate pia mguu isipokuwa hivyo vidole vyake vya miguu namna hiyo. Nikipanda juu hapa kuna hii hapa controller ambayo kazi yake ni tofauti kidogo. Hatutakwenda kuitumia, ila hii hapa ukifanya S ukiscale unaweza uka scale, yani ukabadilisha size ya paja yake, paja I mean, ya namna hiyo. Ingawa hatutakwenda kuitumia, na tunaweza tuka place H kwa ajili ya kuhide pamoja na hii hapa upande wa kulia uka place H kwa ajili ya kuhide. Okay, upande wa kulia kwake, yani ukimgeuza huku mguu wa kulia. So yeah. Hapa juu tuna hii hapa ambayo inaweza ika rotate hiyo mwili wake mzima kama unavyoweza kuona kwamba unaweza kurotate namna hiyo, na ukipress R mara mbili trackball rotation anaweza akacheza namna hiyo ikisaidiana na hiyo ya juu hii hapa. Kwa hiyo hapa ni kama vile master, afu hii hapa ndio rotation ya assistant, na kama unavyoweza kuona kwenye names descriptions hapa juu imeandikwa torso assistant, kwamba hii ni msaidizi wa huyu wa juu ambaye huyu ndio master. So yeah, sisi zote hizi tunaenda kuzitumia, na hii rig imeundwa na controller nyingine ambazo zipo katika layer tofauti. Ukija hapa kwenye kaka mtu kanakokimbia hapa, alafu ukiangalia kwenye layers hapa kuna layer ya kwanza ambayo ina controller hizi za mwili wa juu, na hii layer ya chini ina hizi controller za miguu kwa maana miguu yake miwili yote. Na hii layer inayofuatia hapa ina controller za miguu kwa system tofauti ambayo inaitwa FK. Hii tutakuja kuiangalia siku nyingine utofauti wa FK na IK, lakini kwa sasa hivi tutaenda kutumia tu hiyo IK. Kwa hiyo hii layer tutaigusa kabisa. Ila hii huku juu hii ina hizi hapa controller nyingine. Hizi hapa ni kama vile addition, kama vile unataka utengeneze squash and stretch kwa ajili ya more funny, cartoonish style na nini, unaweza ukatumia hii layer hii huku ya chini. Na yenyewe hatutaenda kuitumia katika video hii. Lakini sitaenda kutumia layer ya kwanza na hii layer ya chini nyingine. Nikiclick ya kwanza, nikihold shift na click ya pili ili zote ziweze kutokea ambazo zinakuwa zina control kama hizo. So baada ya kuijua vizuri hii rig, tutakwenda kwa kujiweka tayari kwa ajili ya animation. So katika kujiandaa kufanya animation, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba inatakiwa tu press F4, alafu tuende katika user preferences, alafu katika animation hapa tubadilishe hapa chini kwenye hii hapa default interpolation. Sasa hivi ipo kwenye Bezier, kwa maana ya key zote tunazozitengeneza zile keyframe zitakuwa ni Bezier, yani zitakuwa smooth. Tuzibadilishe zisiwe smooth, ziwe constant zote. So tutaenda kutumia constant. Nadhani tumeangalia hii kwenye video zilizopita. Kwa hiyo yeah, badilisha tu hapo, weka kwenye constant. Alafu ukiifunga, ukija hapa Chini katika hii timeline unaweza ukaclick hapa auto keying iwe on na yenyewe, lakini vile vile ukija hapa katika file output au render settings hapa unaweza ukaja kwenye frame rate hapa ukaset 24 frames per second, ambapo by default huwa ni 24 frames per second. Alafu kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba aina za walk huwa zinatofautiana. Kuna kipindi mtu huwa anatembea haraka haraka sana, maana yake hatua moja ndani ya sekunde moja yenye frames 24 anaweza akamaliza hatua mbili. Hiyo inakuwa ni tembea ya haraka. Lakini kuna mwingine anatembea taratibu sana, maana yake ndani ya sekunde mbili ndio akawa amepiga hatua moja. Sisi tunaenda kutengeneza walk ambayo itakuwa ni ndani ya frame 12. Kwa ndani ya frame 12 atakuwa amepiga hatua moja, na ndani ya frame 24 ambayo ni sekunde moja atakuwa amemaliza kupiga hatua nyingine. Kwa hiyo tukiwa frame ya kwanza hapa, na hii hapa tunaweza tukaigawa mara mbili hii timeline, afu hii ya juu tukaibadilisha ikawa hii timeline inaitwa sio timeline, afu ikawa dope sheet hii ya juu. So hii timeline tukaificha namna hii mpaka chini, alafu hii hapa dope sheet tukaisukuma mpaka hapa, na hapa katika dope sheet hapa tukabadilisha iwe iende katika action editor. So nikiwa katika frame ya kwanza ninachagua pose zote hizi hapa, I mean, hizi controllers zote kwa kupress A key and then I press I kwa ajili ya kuinsert location, rotation na scale kwa zote. Pam. And then nakuwa tayari nimesha insert key kwa zote, na hapo unaweza ukaona kwamba kuna IK, yani hizi mifupa zote hizi controller zote tayari zimesha insert keys. Na ili nizione zote kwa umoja, niki uncheck akakakasa hapa ninaziona key zangu zote namna hiyo. So tunakwenda kuanza kutengeneza pose la kwanza la walk. Kwa nikija number pad 3 ili niende katika left view au side view, hiyo ni right view au side view wherever. Na chukua huu mguu mmoja and then ninataka umove katika y axis namna hii. So naupeleka mbele katika y axis mpaka hapa, na nauchukua huu mwingine na urudisha nyuma katika y axis namna hiyo. Na huu hapa nachukua hii controller ambayo inaweza kuzungusha mguu. No, no, no. Nachukua hii controller hii na uzungusha mguu uende kuwa namna hii. Hapa tunatengeneza hatua sasa. And then nachukua hii controller ya mguu wa nyuma ya kisigino na rotate mguu wangu namna hii. Nina rotate mpaka ujikunje namna hiyo, na huu hapa ninataka usinyooke kiasi kwamba nimeuvuta namna hii. Hivyo inatakiwa kidogo goti kama vile lijikunje kidogo, lakini lisijikunje, linyooke, lakini tu nisi stretch namna hii. So nita press G, and then naurudisha nyuma mpaka somewhere labda hapa hivi kwanza, alafu narudi katika mwili wake wa juu. Huu mwili wake wa juu nina rotate katika Z axis, Z, and then nina rotate kuelekea hivi kidogo, alafu naenda front view tena na rotate kuja chini namna hii, kwa sababu huu mguu upo mbele, manake unauvuta huo mwili, huu mwili uelekee mbele namna hii. So ndo maana nime rotate namna hiyo. So nikirudi kwenye miguu tena, nachukua mguu wa kwanza na press X and then naiweka karibu karibu kidogo, na huu mguu mwingine naweka karibu namna hii, isikae mbali mbali, and then vile vile R and Z na rotate ili ipinde kidogo. Huwa tunavyotembea miguu yetu waga kama vile ina matege fulani ya namna hiyo, sio matege lakini tunaipindisha at least namna hiyo. So nikirudi huku tena katika number pad 3 nikipress G tena, nataka huu mguu usijistretch sana. Kwa hiyo narudi mpaka pale ambapo kama unavyoona unaanza kujikunja, lakini mimi sitaki ujikunje, kwa nataka uwe hapa mwanzoni kabisa namna hii. So baada ya kutengeneza ili pose la kwanza, maana yake hapo tumeshapata contact position ya kwanza ambayo katika pose yetu tuliyolisoma awali ndilo hili hapa. So na kwa kuwa tulishawekea keyframe hapa, maana yake hilo pose sasa hivi lipo vizuri.
Tutaenda kujump frame 12 mbele, ambapo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ambapo frame ya 13 hapa ndio itakuwa frame yetu ya 12 sisi katika kuruka. Hapa hivi tutakwenda ku reverse ili pose, kwa sababu hapa tunaenda kutengeneza contact pose nyingine. Actually ningekurahisishia mambo hapa, nikiwa katika frame ya kwanza hapa ninge press M kwa ajili ya kuweka hii kitu hapa chini inaitwa marker, afu nika hold control and M kwa ajili ya kurename hiyo marker. Lakini unfortunately mimi ninapokuwa na rekodi sauti hii marker huwaga nashindwa kui rename, ila wewe ukihold control and M, kasa yako ikiwa karibu na marker utakuwa na uwezo wa kuitengenezea jina hiyo marker. Ila tu mimi nitaenda katika search box and then nitasema rename marker hapa, ambapo shortcut yake ni control and M, rename marker. Afu hapa nitasema contact, nita rename kama contact, kwa maana yanaweka alama kwamba hapa kutakuwa kuna contact pose. Afu naenda frame ya 13, frame ya 13 ambayo ni hii hapa. Okay, hapa nime shift D, nime shift D marker, afu nikaivuta ikaenda mpaka frame ya 13 kuweka contact pose nyingine. Ninaruka frame nyingine 12, frames 12 tena, ina maana nitakwenda mpaka frame ya 25 na shift D tena nikiwa karibu na marker yangu, and then ninaivuta kwamba nitakuwa na contact nyingine ya tatu hapa. So mpaka hapa tutakuwa tayari tumeshamaliza hatua moja katika mzunguko wa kutembea. So nikirudi hapa katikati hapa frame ya 7, yani katikati ya contact ya kwanza na ya pili, hapa pia ninataka niweke passing position. So nikiclick M hapa inakuja marker nyingine ambayo na yenyewe nikirename hii marker hapa naandika passing position, passing position, passing PS kwa kifupi. Na vile vile nikija frame ya 19 nadhani ndio katikati ni 19 ya 19 katikati ya contact ya mwisho na contact ya katikati hapa, nina shift D passing position naiweka hapa. And then nakuja frame ya 4 ninaweka marker nyingine, nasema hii hapa ni down position, control and M kurename marker and then down, down PS. And then ninakuja baada ya passing position hapa, katikati ya passing position na contact ya mwisho, niki zoom hapa hivi tutakuwa tuna up position ambayo M, and then nataka tuweke up position, up, up ya juu, up position hapo hivi. Alafu sasa tunakuja kuzirudia hizo process zote katika hii hatua ya pili ambapo contact yake inaanzia hapa tena. Kwa hiyo hii down position itakuja hapa frame ya 16, kwa hiyo nitai-click na shift D and then inai drag mpaka hapa. Alafu kuna hii up position itakuja baada ya passing position na contact ya mwisho, kwa hiyo hapa katikati na shift D and then ninaiweka hapa katikati. Kwa hiyo kwa kufanya hivi maana yake tumeshaandaa scene yetu kwa mazingira mazuri ya kufanya animation. Na hapa hivi tunakwenda kuishia frame ya 25. Kwa hiyo hapa hivi katika end animation yetu hapa naweza nikaweka hapa frame ya 25 ndio mwisho. Na hiyo unaweza ukaiseti hapa au ukaiseti katika output, katika render settings hapa, output render settings hapa, and then uka type hapa 25, ni the same. So baada ya hapo tulikuwa tuna set contact ya kwanza ambayo ndio hii hapa. So tunaenda kuset contact ya pili ambayo contact ya pili ni hapa ya katikati, ambapo hapa miguu itakuwa imepishana, ambapo huu hapa ndio utatangulia mbele na huu wa nyuma utatangulia nyuma. Utarudi nyuma, I mean. Ni rahisi sana hivyo kwenye Blender kuvi reverse au kuvi switch viende tofauti. Nikichagua hizi controller zangu zote hizi kwa kuclick A, alafu kasa yangu ikiwa hapa hapa, niki hold control and C, maana yake hapo nime copy pose langu hili hapa. Niki hold tena control and V, maana yake nime paste pose langu. Lakini mimi sitaki nilipaste namna hiyo, ninataka ni paste mirror. Kwa maana hiyo nita hold control shift and V kwa ajili ya kupaste mirror. Kwa mguu wa kushoto utakwenda kuchukuliwa na wa kulia, na wa kulia utakwenda kuchukuliwa na kushoto, na huku juu hivyo hivyo kutajimila. Kwa ndio maana unaona mguu mwekundu wenye nyekundu ndio umetangulia mbele, hapa hivi ulitangulia, ulikuwa nyuma.
So nikija hii contact ya mwisho hapa tena, mguu huu mwekundu uliokuwa mbele unatakiwa uwe nyuma na huu hapa unatakiwa uwe mbele. So kwa sababu nilicopy hapa, nilipaste mirror hapa, ninaenda kupaste kawaida, yani maana yake kasangu ikiwa huku sasa Control V kupaste pose zangu kawaida. So hapa nikipress play, unaona tayari kidogo nina hatua mbili ambazo tayari zimeshaanza kudefine walk. Baada ya kutengeneza contact poses, tutakwenda kutengeneza passing position, ambao passing position ni ile pose la katikati hapa. Niki press number pad 3, ninaangalia katika right view au side view, ninachukua huu mguu wangu uliotangulia mbele tayari nikiwa namba 7 hapa, ambao ndio passing position. Nina hold shift and E, shift na A, yani kwa maana ya E, napata hii kitu inaitwa breakdown. Yani pozi langu linatembea katikati ya pozi la kwanza ambao ni contact ya kwanza na pozi la pili ambao ni contact ya mwisho ambayo ni hii hapa. So ninaenda kuset 50% na hii hapo ukiangalia hapa juu kwenye kona upande wako wa kushoto hapa juu hapa, nikiwa na slide hivi unaona kuna namba zinabadilika. Kwa hiyo naenda kuset 50%, yani naenda mpaka pale 50% ilipo hapa, 50% ilipo ndio naenda kuconfirm hapo kwamba mguu wangu uwepo hapo kama passing position itakapokuwa. And then huu mguu ninakwenda kurotate ili uwe flat katika surface, yani uwe flat katika ground, kwamba umekanyaga vizuri hii ground. Kwa hiyo nitaurotate ukae juu wa mstari wa kijani hapo, nitaurotate namna hiyo, and then nitakuja katika front view pia nitaurotate namna hii. Unaweza ukatumia hata trackball rotation R mara mbili kwa ajili ya kuweka uwe flat hapo, and then G and Z ukae kabisa flat namna hii vizuri kabisa, yani ukanyage ardhi vizuri, utaukanyagisha ardhi hapo katikati namna hii. Tap. Lakini usiuhamishe mbali na hapa kwa sababu tumeshaufanyia breakdown, inatakiwa ukae hapa hapa ulipo. And then baada ya kufanya hivyo itakuwa ni vizuri, nitachukua mguu wa nyuma sasa na wenyewe nita press shift, nita hold shift and E kwa ajili ya kutengenezea breakdown ya 50% tena. Lakini kumbuka huu ni mguu ambao umetoka nyuma, kwa hiyo unataka uhamie mbele, na kitendo cha kuhamia mbele manake utakuwa katikati hapa, utakuwa ni umenyanyuka. So unaenda kunyanyua G and Z mpaka hapa, and then nina rotate namna hii. Alafu hii animation tuliyoifanya ya mguu hii naenda ku hold alt na R kwa ajili ya kuiondoa, kuiclear. Alafu mguu wake naenda ku rotate tena ukae vizuri, yani R and X katika X axis namna hiyo, and then G and Z nitauweka juu juu hapa, G and Z tena nitaunyanyua ili tu awe anaonekana kwamba anahamisha hatua yake, labda namna hii tena. So G and Z tena labda, yeah. Karakta yako aonekane kwamba anahamisha ule mguu wake unatoka nyuma, sasa ameunyanyua kwa ajili ya kwenda kupeleka mbele. Nikija hapa kwenye mwili wake hapa juu, nitachagua hii control ambayo niliirotate mara ya kwanza, na yenyewe nita hold shift and E, nitatengeneza breakdown ya 50%. Hapa ni simple. Baada ya kufanya hivyo, maana yake you are done, umemaliza. Nitachagua hii controller ya juu. Kumbuka nilikwambia kuhusiana na swala la weight mwanzoni kabisa kwamba mguu unapokuwa juu, maana yake mwili wako wote umebebwa na mguu mmoja. Mguu wa kulia wa kwake, kulia kwake yeye sasa hivi upo juu, maana yake mguu wake wa kushoto ndio umebeba mwili mzima. Sasa kama mguu wake wa kushoto ndio umebeba mwili mzima, maana yake hapo lazima atajipinda kuelekea upande huu kidogo. So ukichagua hii controller ya juu, maana yake uta press G and X, alafu utapush mwili wake upande wa huu kidogo namna hii. Alafu huwa akishaelekea kidogo tu namna hii, akishaelekea upande wa huku kidogo direct, huwa vile vile kamwili kidogo aka kapaja waga kanajikunja namna hii, yani kanaenda hivi kidogo. So tutampa na hiyo kidogo, alafu tutamwacha hapo kama alivyo. So tutakuwa tuna pose la namna hii ambalo hili ndio passing position.
Kwa kumalizia, kuna baadhi ya key hapa hatujazifanyia kazi yoyote na zimebaki zipo empty. Kama unaweza ukaona kwamba kuna key zipo empty hapa. So ukiwa hapa hapa frame namba 7, afu ukiwa hapa katika dope sheet, cursor yako ikiwa katika dope sheet hapa, press I and then sema all, yani maanake all channels, hata zile ambazo hujafanyia animation ziweke key, kwa sababu unaweka ulinzi. Yani ni vizuri tuwe una key kote ili unapohama pose umehama. So baada ya kutengeneza hili pose, manake tunatakiwa na hapa tuje tutengeneze passing position nyingine ambayo itakuwa ni opposite na hii hapa. So simply inatakiwa uchague hii pose zima kwa kuclick A, afu uje katika passing position hapa. No, kabla ya kwenda huku, baada ya kuchagua, hold control na C kwa maana ya kucopy hilo pose lako, alafu njoo hapa frame ya 19 ambayo ndio katika passing position nyingine, hold control shift and V kwa ajili ya kupaste lile pose lako la passing position. So mpaka hapa uki press play unakuta tayari character wako ana make progress ya kutembea. Na ukitaka aende kwa uharaka zaidi, ukija katika render settings hapa, alafu ukija chini kabisa hapa kuna hii kitu inaitwa simplify hapa. Ukiifungua utakuta kuna namba 6 na nini hapo, wewe click simplify, alafu hii namba 6 irudishe mpaka 0. Maanake subdivision yoyote iliyofanyika itarudishwa kuwa 0 ili tuweke tembea yetu iwe faster zaidi, yani animation iwe ina haraka zaidi, inafanyika kwa uharaka zaidi. So kama vile unavyoona kwamba tume make progress katika tembea ya huyu character. So tunakwenda kuhamia kutengeneza down position. Hii down position ni frame number 4, na nikirudi katika side view mchezo ni ule ule, nachagua hii hatua iliyopo mbele na hold shift and E, natengeneza 50%, yani breakdown, and then ni hapa hivi ambapo mguu wake unatakiwa uwe flat on the surface, ambapo utakuwa ni hapa na rotate kwa ajili ya kuweka flat namna hiyo, yani wewe umekanyaga ardhi vizuri. Na hapa hivi utakuwa namna hiyo. So nikizoom ili utengeneze vizuri kabisa, unakuwa namna hiyo, inatosha. And then huu mguu unaofuatia huu mwingine huu, sita press shift hii E hapa kwa sababu wenyewe katika down position unakuwa bado upo katika ardhi. So nitachukua tu hii controller hii hapa and then nitaipush mbele zaidi kama hivyo, ila kitakachoendelea ni kwamba nitachukua hizi controller ya juu hii hapa sasa, na yenyewe nita press shift E and then nita make 50% hapa, na hii ya juu vile vile nitaitengenezea 50% ambayo itakuwa ni hapa, ila nitaiongezea kitu cha muhimu sana ambapo ndio maana hapa inaitwa down position, kwamba mwili unakwenda kama vile unakwenda kuandaa mguu huu aliyoukanyagia ili uweze kuubeba. Kwa basically katika down position mwili wake utashuka chini namna hii, labda mpaka hapo hivi. So character wako katika down position atakuwa anaonekana namna hii. Labda huu hapa tumeupush too much, turudishe kidogo namna hii pasipo kuharibia, labda tena yeah. Naangalia previous pose, yani pose lililopita na pose lijalo, kama mguu kwa ku hold, kwa ku click hiyo mishale ya juu na chini. So baada ya kumaliza hiyo, inatakiwa tu ni press I nikiwa cursor yangu ikiwa hapa katika dope sheet and then all channels, ili cursor, ili hizi keyframes zi insert katika kila control hapa. So pose letu la down position tayari limeshapatikana. Kwa hiyo nitachagua tena lote and then control C, cursor yangu ikiwa hapa na character yangu control zake zote zikiwa zimechaguliwa. Alafu nitakuja kwenye hii down position ya upande wa pili ambayo ni opposite, cursor yangu ikiwa bado hapa, nitahold control shift and V ku paste mirror. So tembea yake tayari tumeiongezea kitu hapo. Bado ina miss kitu ambayo ni up position. Nikija frame number 10 hapa, nikija side view, nitachukua huu mguu hapa ambao unasafiri kwenda nyuma, nita hold shift and E kutengeneza breakdown ya 50% tena pale juu hapo. And then kama vile nitaanza kupush Kama vile unaanza kupush mwili kuelekea juu, lakini sio character wote ambao waga wanapush hapa miili yao, lakini huyu nitatengeneza kama vile ka some sort of pushing, kama vile ana push mwili wake kidogo namna hiyo. Alafu na huu hapa nitasema Shift E and then nitauweka by 50%, asilimia 50 ya breakdown utakuwa hapo, ila nitaongezea rotation extra kidogo, na hivi vidole vyake nitavirotate kuelekea juu namna hii. So hivi vidole, sorry, nitavirotate, lakini nitavirotate katika x axis, R X X katika x local, ndio maana ni R X X mara mbili local namna hiyo. So vitakuwa hivyo. So leo nimeupush sana, I don't know, ngoja niuache hapo kwa sababu mwili wake vile vile utaenda juu zaidi. So baada ya hapo nitachukua hii control inayofuatia hapa and then Shift E kwa ajili ya kutengeneza breakdown ya 50%, na hapa hivi hii control ya juu na yenyewe nitasema Shift E kwa 50% ambayo ni hapa, ila tu nitaipush juu zaidi, ina maana itaenda juu kidogo, na labda hii hapa ilienda juu sana, itakiwa kuwa unyoke somewhere hapa maybe. So baada ya kufanya hivyo tayari nakuwa nimepata ile up position ya walk cycle yetu. Na hapa hivi hizi key nyingine kama kawaida nikipress I nasema all channels, then nikija juu hapa nachagua pose zima and then control C, control C, alafu nikija hapa katika up position ya upande wa pili control shift and V kwa ajili ya kupaste mirror. So nikipress play unaona tayari tuna walk ya namna hiyo ambayo ndio walk cycle yetu. Tayari karakta yetu anatembea, ana uwezo wa kutembea. Kinachofuatia hapa ni kitendo cha kumfanyia planning pamoja na polish, ambayo hiyo zote zinafanyika katika graph editor. Lakini kwa leo nitaishia hapa, ila nahitaji tu uanze kufanya mazoezi ya nguvu ya walk cycle, kwa sababu ukiweza kutengeneza walk ya character, tembea ya character, maana yake umeanza safari ya animation ukiwa upo serious. So practice harder. Usisahau kusave kazi yako. Tafadhali save kazi yako. Thank you so much. This is the end of this tutorial. Endelea kupractice na sisitiza. Bye.